Ngoja hapa nikuelekeze jinsi ya kuutumia. Ukienda hapo, nenda kwenye link ambayo nimekutumia hii, naigusa, itafunguka hapa. Unaenda kwenye hichi kikona, then unabonyeza hapa sehemu andika login, inaja inafunguka hapa. Fika ndo utaingiza ile username Arnold na password ile ambayo nimekuingiza hapo, utaingiza hapa, ndo mfumo utakuwa umeshafunguka sasa. Hapa mfumo na display hizi taarifa ni za leo. Kwa hiyo nikitaka niangalie taarifa za jana au za huu mwezi, kwa nitabonyeza this month, hamna taarifa yoyote ndio ingiza. Kwa hiyo nikibonyeza this year italeta hapa taarifa kwamba mauzo yaliyouzwa ni haya, net profit faida yake iliyopatikana ni hii, invoice ambazo zimetengeneza ni hii hapa ambayo inadaiwa, return hamna mtu aliyerudisha mzigo, mauzo ambayo tumenunua sisi, manunuzi tulifanya purchase hii hapa ya 2,520,000 na expenses, vitu vingine ambavyo tulitumia nje na hivyo tulitumia expenses ya 550,000 kununua vitu vingine tuseme sijui kama viwanja, sijui magari, nyumba, hizi asset ambazo sio product, ambazo sio bidhaa. Kwa hiyo chini ni graph ambazo zinakuwa inaonyesha jinsi biashara ilikuwa imeenda. Na huko chini ukienda hapa, hizi ni purchase payment, kama kuna vitu ambavyo umenunua bado hujavilipia vitakuwa vina display hapa. Alafu hapa kama kuna vitu unakuwa nauza havijalipiwa vitakuwa na display hapa kwenye sales payment due. Alafu product stock quality, maana ni product ambazo zinakaribia kuisha. Kama hisani ya udongo, maana hapa zimebakia pieces 0, maana mfumo wenyewe unakuwa unakuonyesha kwamba vibakia pieces ngapi. Kwa kama nataka nimtumie mtu naweza nika print hapa. Print hapa na nita share tu kama PDF. Utaenda nitamtumia mtu moja kwa moja, kwa hiyo nitakuwa najua ni kitu gani ambacho nakitaka. Hapo download, preparing preview. Ikachukua muda lakini sio vya muhimu sana. Kwa turudi huku hapa pending shipment, kama kuna vitu kwa nasafirisha vitakuja kwenye hii menu hapa ya pending shipment. Kwa hapa sales order, kama kuna order yoyote ambayo mtu aliweka afu hajalipia itakuja hapa. So nikitaka kuuza nakuja hapa, kuna sehemu imeandikwa POS, point of sale, nitabonyeza hapo. Alafu hapa chini ndo kwenye hii sehemu hapa imeandikwa kilenzi na kijumlisha, nakuwa nachukua bidhaa ambayo nataka, kama nataka niuze suruali. Hii hapa tayari imeshakuja. Kwamba kama mteja anataka ngapi, anataka moja au mbili au 10 au 30. Kwa hapo kulingana bidhaa zilikuwa zimeisha, kwa zilizobakia ni tano. Kwa kiwango cha mwisho kuuza ni 5. Kwa mnunuaji ndio huyo hapo. Kama unataka muingize kwenye jina utabonyeza hichi kijumlisha. Kama anakopa, kama akikopa lazima mfumo mtambue. Kwa mfumo labda utataka umsajili mfanyabiashara. Kwa utamsajili hapa jina lake na namba zake za simu, alafu utasave hapa. Labda contact ID hapa 0693622424. Customer group acha tu hivyo hivyo. Mobile number utaandika tena ile ile namba yake mara ya pili. Agenda ikopi, ndaiandika hapa 0693662424. Hapo alternative number isiyo za lazima. Alafu namweka namwasaini kwa nani kwamba hii deni amekopa kwa nani. Huyu mwingine unamwona huyu Miss Anet Mazinde, huyu ni mfanyakazi mwingine ambaye yeye anafanya kazi ya kuuza tu. Kwa kama nataka niye awe anamjua, kwa ndamuingiza pia ni mwasaini, alafu nitasave. Kwa hapo mfumo unalalamika kwamba kitu kimetengenezeka. Kwa baada ya hapo nikishaweka bidhaa hivi au mengine alikuwa sio ya lazima sana. Kwa hiyo ilibidi tu pale ambao tumechagua tu bidhaa, tumeweka idadi, ilibidi tuende tukaende Tukafanya malipo hapa, kama analipia by cash kwa kutumia kadi au anakopa. Maana hapa cash analipa cash kwa kutumia kadi au anafanya malipo hela zingine kwenye kadi sijui na nini, japokuwa mfumo wenyewe haujawa integrated na M-Pesa wala Airtel Money, kwa vyote ni vile vile. Atasema by cash hapa, kwa mfumo tayari umeshauza vitu. Kwa hapa hizi hapo ulikuwa na print receipt, ndio maana umekuja huko. Kwa nikisema nikiprint kama PDF itakuja hii hapa. So unaona invoice hii imetokea hapa kwamba we business Cable Stand Mbeya Town, alafu invoice hii hapa product ni suruali pisi 5, quantity yake ni hiyo 235,600 kwa suruali moja, kwa subtotal ni milioni moja laki ngapi na laki ngapi. Kwa baada hapo kama mtu utamtumia au utafanyeje? Kwa hapo unaweza kaisave. Kwa maana hapa naweza naisave kwenye simu. Kama ni save hapa ili nipate rahisi kuipata. Kwa hiyo nataka kumtumia invoice hiyo mtu namtumia moja kwa moja. Lakini pia naweza nikarudisha mauzo ya mtu na kufanya vitu vingine vingi. Kwa kama hapa nataka kurudisha mauzo ya mtu, kwa hapa lazima sasa uwe na invoice number, ile invoice ya kutumia invoice. Au baada, au kama sio hivyo unaenda, sorry, ukitaka kurudi nyuma bonyeza tu haka kamshale, utarudi nyuma. Kwa ukienda huko kwenye sales unaweza ukarudisha malipo wapi? Kwenye sales, point of sale list, sales return, hapa all sales, itatokea kwamba ndo mauzo ambayo yamefanyika ya mauzo ambayo yamefanyika. Kwa hii imekuwa paid, hii ya njano haijalipwa, hii ya kijani imeshalipwa. Kwa ukienda kwenye actions hapo unaweza ukasell return. Kwa nikirudisha hii hela itaondoka hapo. Kwa kama huyu mtu make tunamrudishia hela yake. Maana ya hizo suruali tano milioni 1 laki ngapi hiyo tunairudisha. Kwa tutasave, kwa tayari mfumo umesharudisha hela yake. Kwa mfumo wangu maka hizi kwenye hiyo hamna toto yoyote ambayo imepatikana. Kwa mfumo ni mrahisi tu kuutumia, sema tu unakuwa unahitaji lazima utembee tembee kidogo kujua.